Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Zinga, nimekuja kata ya Zinga na nina muda mrefu, na kwa sasa nimegombea kikanuni na katiba pia inaniruhusu kugombea, na nikasema ninagombea na Mwenyezi Mungu katia baraka nikapata. Lakini lengo la madhumuni pia ni pamoja na kuinua kata ya Zinga katika elimu, malezi, mazingira pamoja na afya. Hilo ni jambo kubwa sana. Lakini kingine ambacho pia nataka kuiomba serikali pale wasaa wetu utakapokuwa umefika kutaka kupata eneo kwa ajili ya kujenga shule ya jumuiya ya wazazi kata ya Zinga, ningependa uwe mfano wilaya ya Bagamoyo au pengine mkoa wa Pwani. Hilo lingekuwa zuri sana, na hata kesho wakaniambia eneo hili hapa, mimi napeleka tofali, tunaanza kujenga shule, na shule hiyo itakuwa pamoja na ufundi, mazingira. Lingine ni jambo la watoto ambao wa siku. Watoto wa siku ni watoto ambao wamekaa kwa wakati mgumu, wametelekezwa, mazingira magumu, au pia tutakuwa nao. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo mimi liko kwenye ndoto yangu. Mwenyezi Mungu akinijalia eneo likipatikana, basi na mimi nitapata taarifa kupitia makatibu wangu, lakini pia kamati zangu ambazo ninazo, kamati tendaji na kamati zingine, nitashirikiana nao kwa ajili ya hili. Ajira ya kata ya Zinga kwa sasa itakuwa kubwa, na kata ya Zinga itakuwa kubwa kwa sababu tuna mradi wa kama milioni 150, Mungu akipenda utakuwa umetimia. Lakini kuna mradi mwingine wa haraka ambao tayari tumeshafika 50%, tunajenga maegesho ya magari na vitu vingine. Ule mradi unajenga watu wengi sana, tutakuwa na vijana zaidi ya 46. Mungu akipenda tutakuwa tunakwenda vizuri, na hasa jumuiya ya wazazi, vijana nao pia watapata ajira.